Kutokana na upepo mkali unaoendelea kuvuma visiwani Zanzibar, baadhi ya maeneo ikiwemo Mwera Kimara umezua mapaa na kusababisha watu kuyahama makazi yao kwa muda ili kupisha marekebisho katika nyumba zao.
Upepo umetuathiri kiasi, masau nyumba yangu ndio hapo imeezuka mabati yote, lakini twashukuru alhamdulillah, hakuumia mtu. Tulikuwemo ndani mimi na watoto wangu wadogo, wengine walikuwa wako chuoni, walikuwa hawapo. Yakavuma upepo mkali, yakavuka, lakini yakaanguka upande wa pili. Twashukuru mpaka sasa hivi majirani wametusaidia, tumeshirikiana nao vizuri. Tupo katika nyumba ya pili tunaendelea kupata hifadhi. Tokea juzi saa 10:30 mpaka leo ambayo ni ya leo ya tatu, tuko katika harakati za kuwezeka.
Tatizo letu lililotokea, upepo ulikuwa mwingi sana. Baada ya kutokea upepo huo, ukaizua manyumba yote yaliyokuwa mitaa hii. Ilipokuwa hapo hili hapa la Idi Hamisi ndo lililoezuka, ukaja upepo, lakini ilikuwa hapana mtoto wote, likachukuliwa mpaka majiti yake likagwa chini. Sie ndo tuliokuwa tuliomsaidia hapa.
Ndio upepo umetokea huo mtihani. Kwa kweli tunaomba msaada wenu kadiri mnavyoweza inshallah.
Hata hivyo, KTV ilizungumza na naibu shehe ambaye pamoja na kuwapa pole wahanga wote, lakini pia amewataka viongozi wa maeneo hayo kuenda kuwatembelea wahanga na kuwasaidia.
Niliporudi hapa jioni, walioripotia nyumba zao tatu ziliruka upepo, zilipata ruka mabati. Na moja ninapita pale karibu na msikitini inaezekwa, moja la pale tayari ishafunikwa, na moja mpaka sasa hivi haijafunikwa, ndio ipo pale. Hao watatu hao ndio walikuja kuripoti. Ila na nyingine nilipata taarifa tu kama kule kuna nyingine imezuka. Kwa hiyo nikaona bora nipike kwanza, baadaye jioni nikawatembelee. Na ndo nampigia simu viongozi wangu, bahati nzuri naona sijui wako vikaoni au vipi, kuwajulisha hii taarifa ya huku kama kuna majumba yamezuka.
Aidha, amesema kuwa ujenzi holela unachangia kwa namna moja ama nyingine.
Unajua kila mmoja na Mwenyezi Mungu avomjalia ule uwezo wake. Mwingine anakaa nyumba ya kupanga, uwezo kusema nikae nyumba ya kupanga na huku ninajenga sina. Anaona hapa nikipata chumba kimoja nikifunika naanza kulala na watoto zangu, nanunua bati na ile pesa ya kulipia kodi napata kuwezeka, baadaye naweka matofali juu, anafunga na anaishi na watoto zake. Sasa likitokea upepo kama vile hostahimili, ndio nakunja kunja na kurusha nje.